Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Tuko na story ambayo inamhusu Gigy Money pamoja na Bwana Godfrey Tumaini almaarufu kama Dudu Baya. Bwana hawa watu sijui akili zao zimekaa vipi. Kuna mtu alikuwa ananiambia hivyo eti akili ya Dudu Baya na Gigy Money imekaa vipi? Nikasema sipo kawaida kama akili za watu wengine, au eti wewe unaonaje mpenzi wa YouTube channel yetu kwamba hawa watu akili zao kama vile zimekaa fulani hivi tenge au aje? Lakini mimi siwezi kusema wamekaa tenge sababu ni watu wazima, hawatembei uchi, si ndio? Wanatembea wamevaa nguo, wanafanya mambo kama ambao wanafanya watu wengine. Tena kama Gigy sasa hivi ana mtoto mdogo, anamnyonyesha mtoto wake, anamlea vizuri. Dudu Baya pia ana watoto wakubwa, anaendesha maisha yake. Kwa nini ukawazi kwamba akili zao zimekaa vipi? Sijui tu, lakini Gigy Money bana na Dudu Baya wameingia katika headline baada ya Gigy Money kusema kwamba Dudu Baya alitaka kumpiga baada ya Gigy Money kumkataa na kukataa kupiga picha na mtoto wake, kitendo ambacho kikamchukiza Dudu Baya, akataka kumshushia makonde, akataka kumdunda, kumshushia kipigo heavy, kitu ambacho watu wakasema unajua mwanamke apigwi, wewe Dudu Baya vipi pata kumpiga mtoto wa kike? Iko hivi, jana Gigy Money alifanya interview katika kile kipindi cha Wasafi FM cha Block 89, alikuwa pale na Jonijo, Ali, sijui Keti pamoja na yule mtu imara. Walikuwa wanazungumza vitu vingi. Miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza ni kuhusiana na tour ya Wasafi Festival. Kama unakumbuka mwaka jana Gigy alikuwa ni miongoni mwa wale watu ambao walizunguka na ile tour ya Wasafi Festival mikoa yote ambayo Wasafi Festival ilipita. Walianzia pale mkoani Mtwara, hatimaye wakaja Mwanza, na ndio ulikuwa mkoa wa mwisho Mwanza. Baada ya pale Mwanza wakawa wamefungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Sasa Dudu Baya asili yake ni mtu wa Mwanza. Dudu Baya ni mtu wa Mwanza kabisa. Kwao ni sehemu moja inaitwa Nyakato iliyopo jijini Mwanza. Na ana binti mkubwa sana ambaye aliwahi kumzaa miaka ya nyuma huko, anaitwa Mary, anaishi Mwanza. Unajua watu wengi tunamfahamu sana yule kijana wake Wile ambaye alikuwa anaishi naye Dar es Salaam, lakini Mwanza ana binti mkubwa tu, na hata ukienda katika peji yake anatumia @MaryKonki utampata. Sasa walivyokuja Mwanza, sijui Gigy ilikuwaje, akawa ameweza kumkorofisha Dudu Baya. Dudu Baya akataka kumshushia makonzi. Kitu ambacho amekisema Gigy, anasema kwamba alikuwa sijui anataka kumfanya fanya nini pale, mwisho wa siku akawa Dudu Baya ametaka kumpiga. Na Gigy alikuwa yuko na Yankila, wanapiga story mbili tatu na Yankila, na anasema alikuwa yani mtu ambaye alikuwa anamuelewa alikuwa ni Yankila. Sasa Yankila pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walizunguka katika ile tour. Kipindi Gigy Money anapiga story na Yankila, Dudu Baya akawa ameingia pale nini na nini, mwisho wa siku akataka kumpiga. Mbali tu na kukataa kupiga picha na mtoto wake kwamba Dudu Baya alikuwa akimtaka kimapenzi. So kitu ambacho alikisema Gigy, alisema kwamba Dudu Baya alikuwa ananitaka kimapenzi kwa lazima. Aliniambia nikimkataa atanipiga, na nilikataa kupiga picha na mtoto wake ndio akanipiga. Kitu ambacho alikisema Gigy kwamba Dudu Baya alikuwa ananitaka kimapenzi kwa lazima, aliniambia nikimkataa nitampiga, na mwisho wa siku akaendelea kusema kwamba nilikataa kupiga picha na mtoto wake ndio akanipiga. Simtaki Dudu Baya jamani, tena hata sitaki anizoee. Umeona eh? Kwa hiyo sasa stories kawa nyingi jamani, wewe na Gigy unatafuta kiki, Dudu Baya kupiga ili iweje? Lakini tufahamu akili ya Dudu Baya bwana. Dudu Baya na vitu vyake konki. Dudu Baya ukimchokoza, kwa watu ambao wanamfahamu vizuri Dudu Baya hata miaka ya nyuma huko alikuwa ni mbabe hatari. Yaani wewe sijui ukimfanya nini hapo ni mkwenzi, ukimfanya nini, yani mtu fulani ambaye atakagi mambo mengi. Sasa Dudu Baya amekuja kukiri kile ambacho kilisemwa na Gigy, kwa sababu watu wengi walisema wewe na Gigy unataka kutoa alama ngoma au unatengeneza kiki, Dudu Baya anaweza kukutaka wewe kimapenzi ili iweje sijui nini, kila mtu akawa akizungumza kivyake. Sasa Dudu Baya amekuja kukiri kwamba alimpiga makofi Gigy Money. Kitu ambacho amesema ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka jana walipokuwa katika tamasha la Wasafi Festival mkoani Mwanza, ambapo Gigy alimtukana matusi ya nguoni mbele ya mtoto wake aliyemtaja kwa jina la Maria. Umeelewa eh? Kwa hiyo kumbe Gigy alimtukana Dudu Baya, sio kwamba alikuwa akimtaka na kukataa kupiga picha. Kwa mujibu wa Dudu Baya amesema kwamba ilikuwa ni mwaka jana jijini Mwanza ambapo walikuwa katika tamasha la Wasafi Festival. Kwa hiyo kilichotokea, Gigy sijui ilikuwaje akamtukana Dudu Baya matusi ya nguoni mbele ya yule binti yake Maria, kitu ambacho Dudu Baya hakikumuingia akilini na hakikumpendeza, akawa amemshushia mankonzi, makofi, akampiga makofi Gigy Money. Kwa hiyo kumbe ni Gigy Money alimshushia heshima. Unajua jambo la kumshushia mtu heshima sio zuri tena kwa upande mwingine. So mwisho wa siku Gigy akawa amechezea kichapo. Sasa hapa unaona sijui imekaaje. Sema Dudu Baya ni mtu fulani ambaye huwa ana hasira sana. Yaani Dudu Baya ana hasira zake, yani usimvuruge aisee. Yaani ukitaka kumkosea ashaga sema na mapenzi sana na watoto wake. Ukitaka kumkosea mvurugie watoto wake au mtukane yeye vibaya. Na hivi juzi juzi Dudu Baya alikuwa alijibizana na Nandy, unakumbuka, na akasema kwamba kama Nandy angekuwa karibu yake angempa kipigo hadi Nandy angekoma. Kitu kikubwa ambacho walikosana Dudu Baya na Nandy ni kipindi kile Anaumwa yuko hoi, marehemu Ruge Mutahaba anaumwa yuko hoi. Dudu Baya akawa anamsemea Ruge yale maneno mabaya sijui nini na nini. Mwisho wa siku Nandy akaenda akamjibu katika peji yake, amekukosea nini, akamtukana. Sasa time unajua Nandy alikuwa katika mahusiano na Ruge, kwa kile kitendo kilimuumiza, anasemewa vibaya bebi wake, akasema kwamba utakufa wewe, yeye utamuacha sijui na nini, lakini mwisho siku Ruge alifariki, Dudu Baya akawa amebakia. Kile kitendo kilimuumiza Nandy, Nandy alimtukana sana. Dudu Baya akasema kwamba hadi siku nikukamata wewe Nandy manguo ya ndani, alikuwa alitumia lile neno la zile nguo za ndani vile ambavyo tunalitamkaga. Akasema siku nikikukamata wewe Nandy sijui manguo ya ndani, nitakushushia kipigo wewe utakoma. Kwa hiyo kumbe imekuwa ni kawaida yake kupiga watu, na sio mara moja wala mara mbili. Kesi zimewahi kutokea, Dudu Baya amempiga mtu akapelekwa polisi toka. Yani ni mtu ambaye kwa kipigo kwake ni kawaida sana na huwa haimuumizi sana wala haimchukulii muda. Kukupiga kwake ni dakika 0 na ajali wala nini, yani ajali wala haimsumbui. Kwa hiyo sasa jamani, wale watu ambao mna mazoea na Dudu Baya, mwe mnakaa naye chonjo. Ikitokea muda wote anaweza kukushushia makonzi, lakini amekiri ni kweli alimpiga makofi baada ya Gigy Money kuweza kumshushia heshima, kuweza kumtukana matusi mbele ya binti yake Maria, kitendo ambacho Dudu Baya kilimuumiza, akaona si nidhamu kwa Gigi kuweza kumtukana mbele ya binti yake, kwa kama amemshushia makofi. Kwa upande wako unaweza ukawa na la kusema, hebu dropisha comment yako hapa kupitia YouTube channel yetu, utuambie wewe una lipi ambalo umeliona kati ya Dudu Baya na Gigy Money. Unadhani kama ndo akili zao vile kama yule wa kwanza alivyosema, au una lipi la kusema katika hichi ambacho kinaendelea kati ya Dudu Baya na Gigy Money? Dropisha comment yako alafu sisi tutapita nayo. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Shukrani sana.
Mi ndo kombe mnaoshindana kwenye ligi, nite Mama Myra aka Gigi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.